Mungu aliyetupa wote vizazi vyote amewang'ang'ania kweli. Jina la Mungu Baba hamlitaki, lakini neno linaonyesha kwamba atakayekabidhiwa vyote ni nani? Ni Mungu Baba. Naomba mumpokee tu. Mumpokee tu, kwa sababu Mungu aliyetupa wote vizazi vyote amemkabidhi Mungu Baba. Neno asiyevaa mwili amemkabidhi Mungu Baba. Nafsi isiyomjua yote amemkabidhi Mungu Baba. Hata mpaka mafuta amemkabidhi Mungu Baba. Ndio. Hata mzee wa majira ya saba amemkabidhi Mungu Baba. Kwa mujibu wa neno. Kama mimi nimekubali na nyie mkubali. Mkubali. Ninaelewa kwa nini mnamng'ang'ania huyo, najua. Lakini Mungu awatie nguvu, mumpokee. Sasa ni hivi, wengi wanapata shida wakisema, jamani, yule jamaa miaka 1000 kajifanya Mungu sasa. Ndivyo wanaongeaga siku hizi. Lakini nimewahi kuambia hivi? Nimewahi kusema hivi? Basi mmesemewa bure. Tangu lini? Si bwana. Haya, tumpokee sasa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya haya yote ambayo umeendelea kututendea. Baba, tunakubariki kwa ajili ya jina lako. Wewe Mungu Baba, tunakupokea mia kwa mia leo, tunakushangilia kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Sasa makuhani wa jiji la Siloamu, kwa kweli Mungu awatie nguvu. Maana naona wengi hamji, ila sababu nazijua, lakini hazina maana. Mungu tu awatie nguvu kubadilika, mkubaliane na ufunuo kabisa, kwa sababu mimi sioni mnanishtaki wako, kwa sababu mimi kama ni kuwapenda nawapenda, na tena nawalea vizuri tu. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini mnanishtaki shtaki. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu kwa kweli. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako, barikiwe, tukuzwe kwa ajili ya jina lako. Tunalipokea asubuhi ya leo katika wiki hii ya uumbaji mpya. Asante kwa kuwa ni wewe ambaye umekabidhiwa enzi, umekabidhiwa tawala, umekabidhiwa nguvu. Asante kwa kuwa ni wewe umekabidhiwa mamlaka, na sisi tumekubali kukupokea tukiwa juu ya umbo kwa ajili ya mafanikio yetu katika mbingu mpya na nchi mpya na katika agano jipya kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Hapana, hapana. Shika neno. Sasa mara nyingi huku ndani watu tunaitana mkuu, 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 si ndio? Si umeshawahi kuisikia hiyo? Ila ukuu una nani? Una Mungu Baba. Ndio maana hata wale makuhani wa njia nimewaambia, jamani, mwito wa wasimamizi wa njia, maana yake kuwa mkuu wa njia haikuletei shida kabisa. Inakugombanisha na nani? Na Mungu. Mwito tu wasimamizi wa njia. Hujawahi, kuna wengine huwa unaita mkuu. Si kweli? Kwa hiyo tupokee ukuu wa nani? Wa Mungu Baba. Uonekane ni mkuu kwa sababu tu umembeba nani? Mungu Baba.
Mungu, nimepokea Baba kwa damu yako, nalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kutupatia. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa ajili ya haya yote ambayo unayaachilia asubuhi ya leo. Baba, tunasikia kubariki kwa ajili ya ukuu wako, tumeupokea. Hakuna aliye mkuu kuliko wewe, ni wewe tu ndiyo mkuu kuliko sisi wote. Ubarikiwe Baba, ukuu una wewe, utukufu una wewe, tunakushangilia, hilo tunalikubali kwa damu yako. Kuna mkuu wa nini? Wa ukoo, kuna mkuu wa kabila, kuna mkuu wa idara, yaani wakuu wako wengi. Ila sasa ukuu una nani? Una Mungu Baba katika mbingu mpya na nchi mpya. Hivi nyie mnafikiri kwa nini Rais Magufuli anafanikiwa? Ni kwa sababu kila kikao huwa anasema hivi, jamani, mtangulizeni nani? Mungu Baba. Yaani jambo lile limemuinua sana yeye kama mkuu. Kwa hiyo na nyie muelewe kwamba kila kitu utamke hadharani kama yeye anavyofanyaje, anavyotamka hadharani. Pale maana yake ukuu amempa nani? Amempa Mungu. Ndio maana anamfanikisha kuliko marais wengine. Sasa nyie mbona hamfanyi hivyo? Mnaanza eh? Siri yake iko pale. Anamtaja Mungu hadharani. Mimi kilichonishangaza alivyokwenda Nairobi wakati Rais Uhuru anatawazwa kwa mara ya kwanza, alisema hivi, mtangulizeni nini? Mungu hadharani kwa watu. Hivi unafikiri jambo la kawaida hili kwa nafasi yake? Eh? Ndio maana Mungu anamtetea. Na wewe tamani Mungu afanyeje? Akutetee kwa kumweka hadharani, wote wajue kama umemweka wapi? Mbele. Sasa wengine mkisha kuwa wakuu wa idara, hamumtangulizi Mungu. Sasa kama rais wako amemtanguliza Mungu hadharani, wewe ni mkuu wa idara tu, kwa nini ushindwe? Mnasemaje jamani? Haya. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kutufanyia. Tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya rehema zako. Ninakubariki, ninakuhimidi na kusujudia, maana umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Ninakubariki na kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umetupa asubuhi ya leo. Tuko tayari kuishi unavyotaka tuishi. Baba, tunapiga makofi ya shangwe kwa sababu ya kwa damu yako. Piga kwa hiyo. Majira ya madhabahu ya mduara wa Mungu Baba. Sasa naomba mjue jamani, kila kitu ambacho mnakiona ni pembeni, sio pembeni tena, bali kina nini? Kina mduara kabisa, kina mduara, kwa sababu sasa Mungu ametamalaki, yuko katikati, amekuzingira. Amefanyaje? Amekuzingira. Badala ya kuzingirwa na vitu vingine, sasa hivi umezingirwa na yeye mwenyewe. Halafu kama vile ambavyo gari likifika roundabout hakuna anayelizuia, na wewe hakuna tena anayefanyaje, anayekuzuia. Ile nguvu ya roundabout unayo wewe sasa hivi ya kwenda kila mahali bila kuzuiliwa, katika mbingu mpya na nchi mpya. Una furaha? Nataka tumshukuru Mungu alafu tuinue taifa tumalize. Nataka niwe mwaminifu kwenye ule muda tuliokubaliana wa maombi. Paza sauti kubwa. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asubuhi ya leo tunakupenda kwa kuwa Mungu wa rehema, ni majira yako sasa ya madhabahu ya mduara inaonekana kila mahali. Baba, pembeni hazipo tena. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kuinua, kwa kuwa kuanzia sasa hivi kona nne hazipo tena, ni nguzo moja kwako wewe Mungu Baba peke yake. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa hata majengo yote sasa ni mduara, hata jengo hili mduara, hata madhabahu hii ni mduara.
22 tayari. Jamani, si mnamwamini? Haya, tunapata kwa kiasi gani? 1,000 eh? Haya. Kitabu kikubwa jamani. Namtukuza Mungu kwa hilo. Basi tuinue taifa kwanza. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa ambalo ni urithi wako, taifa takatifu, taifa ulilolipendelea kuliko mataifa mengine yote, taifa la Gosheni, taifa la Tanzania, mahali ambapo kuna nuru wakati sehemu nyingine ni giza, mahali ambapo wanacheka, wanaimba, wana furaha, wana nderemo, wana vifijo, wakati kwingine kuna kilio na maombolezo. Tunalibariki